Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa mechi za mzunguko wa pili, yani duru la salama zikiwa zimeanza kuchezwa, yani mechi za mzunguko wa 16. Tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu Yanga Sports Club tayari wamekamilisha mchezo wao wa mzunguko wa 16 wakicheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Sasa msimamo unavyoakisi ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya mkia ni Ken Gold Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ken Gold wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 6 pekee. Katika nafasi ya 15 wapo Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera wakiwa wamecheza michezo 16 wana alama 11. Katika nafasi ya 14 wapo Pamba Jiji kutokea mkoani Mbeya, ambapo Pamba Jiji wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 12. Katika nafasi ya 13 wapo Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea Lindi. Namungo wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 17. Katika nafasi ya 11 wapo Coastal Union kutokea Tanga. Coastal wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 18. Katika nafasi ya 10 wapo KMC Football Club kutokea Dar es Salaam. KMC wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 19. Katika nafasi ya 9 wapo Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 14. Katika nafasi ya 8 wapo JKT Tanzania kutokea mkoani Dar es Salaam. JKT wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 19. Katika nafasi ya 7 wapo Mashujaa Football Club kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 19. Katika nafasi ya 6 wapo Fountain Gate kutokea Manyara. Fountain Gate wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 20. Katika nafasi ya 5 wapo Tabora United kutokea mkoani Tabora. Tabora wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 25. Nafasi ya 4 wapo Singida Black Stars kutokea mkoani Singida. Singida wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 33. Sasa top 3 kwa jinsi ambavyo inaakisi kwa sasa ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Azam Football Club kutokea Dar es Salaam. Azam wamecheza michezo 16 wakishinda michezo 11, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Azam Football Club wamefunga mabao 25 na wao kuruhusu mabao 8, yani goal difference ni mabao 17 wakiwa na alama 36 katika nafasi ya 3. Katika nafasi ya pili wapo Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba tunaona katika duru la salama kwa sasa wapo katika nafasi ya pili, ikiwa Simba wamecheza michezo 15. Katika michezo 15 Simba ameshinda michezo 13, sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 31 na wao kuruhusu mabao 5 wakiwa na alama 20 na wakiwa wana goal difference ya mabao 26 wakiwa na alama 40 katika nafasi ya pili. Fahamu Simba ndio klabu ambayo mpaka sasa imeruhusu magoli machache wakifungwa mabao 5 pekee katika michezo 15 ambayo wamecheza. Katika nafasi ya kwanza wapo Young Africans ama timu ya wananchi Yanga Sports Club, hatimaye wamerejea kileleni. Yanga wakiwa wamecheza michezo 16 wameshinda michezo 14 pasipo kutoa sare mchezo wote ule, wakiwa wamepoteza michezo miwili. Yanga wamefunga mabao 36 na wao kuruhusu mabao 6 wakiwa na goal difference ya mabao 26 wakiwa na alama 42 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Fahamu Yanga ndio klabu ambayo mpaka sasa imefunga magoli mengi wakiwa wamefunga magoli 36, huku Simba wao wakijivunia kutokuruhusu mabao mengi, na ndio klabu ambayo imepoteza mchezo mchache. Simba Club pekee ndio klabu ambayo imepoteza mchezo mmoja mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC. Nini maoni, nini mtazamo katika duru hili lala salama? Je, kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa msimu huu? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.